Brother Kindiki, His Excellency the Governor Meru County, my associate and close friends, the MPs, Meru County and Senators, the honorable members of County Assembly, honorable members, the PSs and CSs who are around, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimianeni hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na upendo wake na kufanya hii siku ikakuwa siku ya maana na ya kufaa kama ilivyo. Your Excellency, karibu sana Igembe Central, karibu sana Kathelwa. Your Excellency, hapa ndio mimi nimezaliwa. Kuna class moja ile nilikuwa nakuonyesha pale nataka kuanguka, ndio nilikuwa nafanya nursery class. Lakini nimejitahidi huku kwingine nimejenga jenga kidogo, hapo ndio tumekwama kwama. Hii ndio ilikuwa shule yangu, lakini kwa sababu na mimi ni mhangaikaji, nikahamia nikaenda kule chini kule kunaitwa Igembe East na nikaishi huko. Kwa hivyo hata huko ni nyumbani na hapa ni nyumbani na Igembe Central ni nyumbani. Kwa hivyo karibu sana na nakushukuru sana Your Excellency kwa kukubali ombi la kuja kusaidia hii kanisa. Your Excellency, hiyo jengo umeona tumeijenga, tumejitahidi mpaka hapo umeona. Na Your Excellency, unajua mambo ya kanisa huwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na mhubiri mwenye alihubiri, Roho Mtakatifu alimemuongoza akatuhubiria kuhusu Msamaria mwema. Wewe leo ni Msamaria mwema kwetu. Na najua vile umefika hapa leo Your Excellency, najua utatutoa kwa ile shimo tulikuwa, na vile vile ukitoa Your Excellency, najua hautatuacha hapo, utaendelea kutembea na sisi na hatutapigwa na hiyo ukora tena, hiyo shinda tena ya kukosa. Tunakushukuru sana kwa hilo na tunasema karibu tena na tena. Your Excellency, nilikuwa leo na mkutano wa viongozi wa Mapastors Association wa hapa Igembe, na wameniambia nikushukuru sana kwa ile msaada uliwasaidia wakapata tent, hema kubwa ambayo wanafanyia kama kitega uchumi. Your Excellency, unajua hawa watu wanaitwa mapasta. Saa ingine mimi huwa nawaonea huruma kwa sababu naona ile kazi wanafanya ni ngumu. Wao kazi yao ni kutuombea, kupiga magoti kila wakati, hawafanyi kazi ingine. Kwa hivyo uliwasaidia sana, ile hema ikikondishwa wakipata 1000, 10,000, wanakuwa na kitu pale wanaweza kukopa, akapeleka mtoto shule, baadaye akipata kamshahara akarudisha, inawasaidia. Na Your Excellency, vile unaona unafaulu katika mambo yako mingi, hawa wanachangia kwa sababu wanakuombea sana. Hii maombi yao inaenda. Na Your Excellency, hakuna kitu itakuhangaisha na hakuna kitu itakutisha kwa sababu hawa watu wako nyuma yako kwa maombi na kwa kila kitu. Wamekushukuru sana na wakanituma nikwambie wanakushukuru na wanakuambia wanakuombea. Your Excellency, hapa Igembe umetusaidia, miradi yetu mingi imekamilika ile tulianza. Mradi wetu wa soko ya Kangeta umekamilika kwa asilimia 90 na KMTC imekamilika, imebaki administration peke yake. Ile TVET yetu tumekamilisha Your Excellency, na umetupatia pia affordable housing ya institution. Hata awandi imepeanwa tayari kwa contractor, tunaenda kujengewa manyumba pale ya magorofa ya shule na tunaenda vizuri. Your Excellency, unajua hii Igembe Central ndio ile kitinda mimba katika ma constituencies. Ile constituency ile ndogo kabisa, ile the youngest ni Igembe Central. Ndio imetengezwa recently. Na unajua Your Excellency, ukiwa mzazi, yule mtoto anakuanga kitinda mimba inatakana na atendekezwa kidogo.
Kwa hivyo hii Igembe Central kwa sababu ndio kitinda mimba, na hiyo utatutendekeza. Na tuna challenge nyingi. Ukiwa kitinda mimba sengine unakuwa na challenge. Unakuta watoto wengine wamekula wote. Hello? Igembe Central oi! Igembe Central oi! Igembe Central move on. Fire si fire. Noma si noma. Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto? Wapi tu tamu ya Kindiki? Hebu muonyesheni tu tamu yake. Your Excellency, nilikuwa nasema haya, sawa sawa. Sawa sawa. Tumekubaliana His Excellency Ruto ni two term na Kindiki ni two term. Na Kele naye wapi two term ya Kele? Gavana Mutuma wapi two term yake? Asante sana. Hata ma MCA wetu si ni two term. Haya, vile vile mnaona mnaendelea hivyo hivyo. Asante sana. Kwa hivyo nilikuwa nikisema Your Excellency, hii Igembe Central, okay, sawa sawa. Wacha tuende haraka kwa sababu ya time. Tuna challenges nyingi sana haswa za barabara, Your Excellency. Igembe Central hatuna barabara hata moja. Barabara kutoka kwetu, kutoka pale KK kupitia hapa Kathelwa kwenda Isiolo, ikipitia Makirone ni mbaya, haina lami. Barabara kutoka kwa Kiembera kwenda Isiolo haina lami, Your Excellency. Lakini serikali yako imenipatia pesa. Saa hii tumeitengeza inapitika, tunasubiri tu tuwekewe lami. Your Excellency, kuna barabara yetu kutoka Muringene mpaka Lare imekuwa katika hali mbaya, pia tulikuwa imewekewa katika tarmac. Tunaomba pia iangaliwe. Your Excellency, kuna barabara sugu sana ambayo hata ipitiki hata kidogo. Barabara inatoka Kiengo Ndambero mpaka Kanjo. Your Excellency, hiyo barabara ulituahidi utatuwekea lami na naamini utatuwekea kwa sababu ushaagiza. Najua hiyo ni mambo imekwisha, lami yake inakuja. Nikimalizia Your Excellency, nikimalizia ndio nilete wabunge wetu. Nikimalizia kabisa Your Excellency, tumekuwa na challenge ya stima Your Excellency. Mimi nimekuta hapa kumewekwa transformer lower side of Igembe, na wamekuwa wanazitumia for the last 15 years. Watu wa Kenya Power saa hii wamekuja wanazing'oa, wanasema zilikuwa zimewekwa irregularly. Hata ile vikingi ya stima wanakata na power saw, na zimekuwa zikitumika miaka hiyo yote. Sasa Your Excellency, unajua pale wanasema Kele na Ruto wamekuja kung'oa stima zenye ziliwekwa wakati ule. Sasa naomba kwa sababu PS wetu wako hapa asikio jambo na wao usisitishe, wasimamishe mambo ya kung'oa transformer. Kama kuna kitu ilikuwa irregular, waifanye regular. Kama kuna watu waliwekewa hata wako na mbili yenye ilikuwa yalipwa vizuri, wawekewe, iunganishwe, mbili isindishwe mbele, wawekewe mbili hata kama ni miaka 10 watakuwa wakilipa, lakini ile utumiaji wa umeme uendelee, so that we have the continuity of our people, waendelee kuiendeleza Your Excellency. Na hapo nchi yetu itaenda mbele. Ya mwisho Your Excellency, hii SHA inatusaidia sana sana sana. Nimeona watu wameotolewa na SHA hospitali hata 800,000, 1 million hapa hapa kwetu. Nina ushahidi Your Excellency. Kuna hospitali moja iko hapa kwetu hapa Kangeta, inaitwa The Guardian Hospital. Hiyo hospitali Your Excellency ndio hospitali peke yake huku Meru iko na vifaa vya kusaidia watu wa kansa, iko mpaka na cancer center hapo. Vipimo vyote inafanyiwa hapo. Your Excellency, hao watu wa SHA wamekuja wakasema kuna watu walipitisha hawakupima vizuri hapo. Tunaomba tu uingilie, kama kuna kasoro irekebishwe, hiyo hospitali iendelee kutuhudumia watu wetu wanaumia sana Your Excellency. Kwa hayo machache na kukaribisha Igembe Central, na Your Excellency na kuhakikishia sisi sio watu wale wa kurudi nyuma. Sisi hapana watu wa kurudi nyuma. We are not the types wale wanabebwa na upepo. Sisi ni watu wamesimama na wewe na serikali yako Na tutasimama nawe mpaka dakika ya mwisho. Na hakuna kulegalega. Na wale watu wakuja kusema one term, walikuja hapa tukaambia watafute pahali ingine ukojoa, sio hapa. Na tukawafukuza tukaambia sisi ni two term. Harambee! Harambee! William Ruto, Kithure Kindiki, Mutuma, Dani Kele, Harambee! Asante sana, Mungu awabariki. Your Excellency, tuna wabunge kutoka Meru wote wako hapa. Naomba wale wabunge wa Meru tafadhali wakuje tu, wasimame hapa tuwatambue kwa majina. Wabunge kutoka Meru wakiongozwa na chairman wetu, tafadhali tu njooni kwa sababu na kabla wabunge hapa tunatambua mama yetu Kayuyu pia yuko hapa. Na hapa tuko hata na MCA wetu wa Kirang'ondu na ma MCA wengine wote, nafikiri watambulishwa baadaye na governor. Asante sana.
Watu wa Maua, Igembe Central, mjambo.
Waigembe Central.
Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President and the other dignitaries, His Grace, our friend Dr. Njuguna. Twijite obukethia na twijite kugwatanira na babwe bwibwi babega bwi babega kanisa yetu na nkugwirwa muno nontu bwa gwetera president na nkugwirwa muno nontu bwa kwithirwa babwe butachenjia kanisa ene ya thirikari ibo bwambiririe thirikari ya Kenya. Kwa hivyo lazima muendelee kuishikilia. Mtaendelea kuishikilia? Hebu inua mkono nione kama mtaendelea kushikilia hii serikali yetu. Daktari Samoei Ruto ni mmoja wa kanisa hili. Wakati tulikuwa na matatizo kidogo, Dr. William Samoei Ruto alikuwa pale mezani kuunganisha hili kanisa. Msi mnakumbuka? Mpigieni makofi mseme two term. Mpigieni makofi mseme two term. President wetu nataka kusisitiza tena, akaambiwa hatuna theological college, na yeye mwenyewe akatupatia milioni 50. Hiyo ni kazi ama si kazi? Kanio ni kazi ama si kazi? Si yako hapa sasa. Yule mtu tunataka kuua na yeye ni yule anatusikiza. William anatusikiza ama hatusikizi? Ule nasikia shinda zetu na suluhisha, si ndio mtu ambaye tunasema tukae na yeye? Sasa tuseme two term ama tuseme one term? Tuseme one term ama tuseme two term? William Samoei Ruto wakati ule amepatia jamaa mwingine kazi. Huyu jamaa alipatiwa kazi kama deputy president. Wakati wa shida mtu ni wa TikTok. Kazi yake ni kusoma TikTok na kuandika messages na kufanya mambo mengine yaeleweki. Sasa William Samoei Ruto alikuwa anahitaji mtu wa kufanya kazi. Huyu jamaa akaanguka pa. Akaanguka sema pa. Akachukua Kindiki profesa. Sema Profesa Kindiki, mtoto yetu, si ndio? Akasema akae hapa wafanye kazi pamoja, si ndio? Na nyinyi ni waombi 2032 awashie Profesa Kindiki kama president wa jamhuri yetu ya Kenya. Hapo ndio tupo. Kwa sasa tunasema two term kwa president wetu. Hebu sema two term ndio nikasikie. Hebu semeni two term.
Two term, two term.
Alafu Kindiki four term ama long term.
Long term.
Sasa nyinyi niwaulize ndugu zangu,